Saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Nami ni Skola Kisanga nikiwa hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Serikali ya Tanzania yaunda tume ya watu 7 ambao ni wataalamu wa sheria kuchunguza tuhuma za kufeli kwa wanafunzi wa shule kuu ya sheria The Law School of Tanzania.
Tatizo sio la vyuo, linaweza kuwa tatizo ni kuanzia katika elimu yetu ya msingi, ya sekondari, na baadaye unafika chuo kikuu na kuta hali sio nzuri sana.
Uganda kuanza kufanya majaribio ya chanjo ya Ebola wiki ijayo, huku ikishirikiana na mataifa jirani kukabiliana na ugonjwa huo.
Hiki kikao kinatuweka pamoja tuweze kuja na mikakati ya pamoja katika nchi hizi za maziwa makuu, lakini pia tutapata fursa ya kupata uzoefu wa nchi ambazo zimekuwa na mlipuko wa magonjwa haya.
Mkutano wa mawaziri wa ulinzi kutoka jumuiya ya nchi za kujihami NATO unaendelea mjini Brussels kuangazia kutoa ulinzi zaidi wa anga kwa Ukraine ili kulinda dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi.
Na katika waridi wa BBC utamsikia Annabel Nduta kutoka Kenya, ambaye tangu utoto wake hakuwa na uwezo wa kutulia na kukamilisha swala moja, akitatizika shuleni kwa kushindwa kulala na kusikiliza kwa makini.
Nilikuwa nafunga macho lakini mawazo ndio mengi. Naona vitu na fikra zinakimbia sana. Mimi si ule mtu naweza fikiria kitu kimoja kwa wakati mmoja, lakini huo wakati nilikuwa nafikiria vitu kaa 10.
Kubwa zaidi jioni leo viwanjani, mechi za marejeano za hatua ya makundi klabu bingwa barani Ulaya zinaendelea tena usiku wa leo, ambapo Napoli watakuwa nyumbani dhidi ya Ajax na Liverpool wanakaribishwa na Rangers. Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu muda wa kutembea viwanjani utakapokuwa tayari.
Naam, kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Hamida Abubakar. Mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihami NATO wamekutana mjini Brussels kwa mkutano wa siku mbili wa kujadili jinsi ya kuipa Ukraine mifumo ya ziada ya kuzuia mashambulizi ya makombora kutoka kwa Urusi. Moscow ilianzisha mashambulizi mapya kadhaa kote nchini Ukraine siku ya Jumatatu na Jumanne. Rais Volodymyr Zelensky amekaribisha ahadi za mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa angani kutoka Marekani na Ujerumani, lakini ametoa wito wa usaidizi zaidi, akiziomba nchi za magharibi kuisaidia Ukraine kuunga ngao ya angani. Volodymyr ameongezea kwamba mashambulizi ya Urusi hayatofanikiwa iwapo Ukraine itapata idadi ya kutosha mifumo ya kisasa na yenye ufanisi. Ivanna Klympush-Tsintsadze, ambaye ni mbunge wa Ukraine na mwenyekiti wa kamati ya bunge la Ukraine kuhusu kujiunga na Umoja wa Ulaya, ameiambia BBC kwamba usaidizi zaidi ni muhimu kwa Ukraine.
First and foremost, we need air defense and anti-rocket defense in order to be able
Kwanza kabisa tunahitaji ulinzi wa angani na ulinzi dhidi ya roketi zaidi ardhi yetu, raia wetu na miundombinu yetu kutokana na mashambulizi haya.
our land and our civilians and our infrastructure from these attacks. But definitely humanitarian aid and definitely financial aid and additional pressure in terms of sanctions on the Russian economy.
Lakini kwa hakika misaada ya kibinadamu na kifedha na shinikizo la ziada katika masuala ya vikwazo inahitajika. Haya ndiyo mambo yanayohitajika.
That is exactly what is needed.
Serikali ya Nigeria imesema idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko yaliyoikumba nchi hiyo katika wiki za hivi karibuni imeongezeka na kufikia zaidi ya 500, huku zaidi ya watu 1500 wakijeruhiwa na wengine 1,500,000 wakihama makazi yao. Nigeria hukumbwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua kila mwaka, lakini wataalam wanasema mafuriko ya sasa ndio mabaya zaidi katika kipindi cha mwongo mmoja. Majimbo yote isipokuwa matano kati ya majimbo 36 ya Nigeria yameathirika. Msemaji wa serikali ya Nigeria Nasir Sani Gwarzo amesema maelfu ya nyumba na maeneo makubwa ya mashamba yameharibiwa. Angugi na maelezo.
Shirika la utabiri wa hali ya hewa la Nigeria NIMET limeonya hatari ya kutokea mafuriko zaidi. Shirika hilo vilevile limesema mvua kubwa inayokuja na kujaa kwa mabwawa kutaathiri majimbo ya kaskazini ya kati na kusini. Mkurugenzi mkuu wa NIMET Profesa Mansur Bako Matazu pia ameongezea kwamba mafuriko yanayotokana na mvua huenda yamefikia kilele chake, lakini kufunguka kwa mabwawa na sehemu zingine za kuhifadhi maji bado zitaathiri majimbo mengi ya kaskazini mwa kusini mashariki. Mansur ameelezea kuwa hatari zinazotokana na maji huenda zitaongezeka katika miaka kadhaa ijayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la fedha la kimataifa IMF pia limeonya mafuriko katika baadhi ya majimbo ya Nigeria yanaweza kuzidisha uhaba wa chakula.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wafanyikazi katika kampuni ya mafuta Ufaransa na maghala ya mafuta wamepiga kura kuendelea na mgomo wakilalamikia malipo licha ya serikali kusema itatumia nguvu kwa lazima warudi kazini. Wafanyikazi katika kampuni za mafuta za SOS Exxon Mobil na Total Energies wamesema wana haki ya kuendelea na mgomo huo ulioanza wiki 3 zilizopita. Mgomo huo umesababisha kufungwa kwa kampuni 6 kati ya 7 nchini humo za mafuta na kuchangia misururu mirefu katika vituo vya kununua mafuta huku kiwango cha mafuta kikipungua. Serikali ya Ufaransa imewaamuru wafanyikazi wakuu wanaohusika na uendeshaji wa shughuli muhimu warudi kazini na ina nguvu za kumtoza faini au kumfunga yeyote atakayekataa na ina uwezo wa kuamuru kutumia mafuta kutoka kampuni hizo wakati wa dharura. Wizara ya habari ya Somalia imekiri kuwaua wanamgambo 20 wa Al-Shabaab katika eneo la ya Soman katika eneo la kati la Hiran. Jeshi la kitaifa la Somalia liliwaua wanamgambo hao na kuwajeruhi wengine wakati wa kutibua jaribio la kuvamia kituo cha kijeshi mapema hii leo. Karorobi anaangazia.
Jeshi hilo la Somalia limesema wanajeshi watatu wamefariki dunia wakati wa mapigano hayo. Shirika la habari la serikali pia linaripoti kwamba wanamgambo wengine wanne waliuawa katika tukio tofauti katika wilaya Balad katikati mwa eneo la Shabelle hapo jana Jumanne usiku. Haya yanajiri baada ya kuimarishwa kwa operesheni kadhaa maeneo ya kaskazini na mashariki mwa eneo la Hiran. Wanajeshi wa Somalia wanaoungwa mkono na vikosi vinavyoiunga serikali, wanajeshi wa Marekani na ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Afrika wamepiga hatua kubwa katika kampeni zao za hivi karibuni dhidi ya Al-Shabaab. Wanajeshi wa Somalia wameviteka tena vijiji kadhaa ambavyo kundi hilo la wanamgambo lilivishikilia kwa miaka mingi. Rais wa Somalia aliapa kupigana vita dhidi ya kundi la wanamgambo hao wanaofungamana na kundi la Al-Qaeda alipoingia madarakani Agosti mwaka huu.
Hii ni BBC.
Nam ni taarifa ya habari za dunia iliyowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa na Radio Kwizera Ngara Tanzania, Gulf Radio huko Kendu Bay Kenya na Radio Muungano Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com ama ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Jioni hii uko nami Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa mjini Dar es Salaam, na kule Nairobi mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Bila shaka shukran sana Skola, na tuanzie taarifa zetu hii leo nchini Tanzania ambapo serikali imeunda tume ya watu 7 wataalamu wa sheria kuchunguza tuhuma za kufeli kwa wanafunzi wa shule kuu ya sheria, The Law School of Tanzania. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema jopo hilo la wataalamu limepewa mwezi mmoja kuchunguza na kubaini ukweli wa tuhuma zilizoripotiwa katika vyombo vya habari za kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaofeli na huku wengine wakitakiwa kurudia masomo yao. Mwandishi wetu Abubakar Famau na taarifa hiyo kwa kina.
Dr. Damas Ndumbaro ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania amesema tume hiyo itaongozwa na Dr. Harrison Mwakyembe ambaye pia ni mtaalamu mbobezi wa sheria na mwanasiasa aliyewahi kuongoza wizara mbalimbali ikiwemo ya sheria na katiba. Wakati huo huo, Waziri Ndumbaro amekiri kuwepo kwa baadhi ya malalamiko haya muda mrefu na kusema ni vyema sasa kufanyiwa tafakuri.
Tujue kwamba historia ya wanafunzi wachache kufaulu haijaanza leo, ni ya siku nyingi, lakini hailengi kumkomesha mtu yoyote, inalenga kuweka viwango hivi viwe vya juu sana. Na kwa nini viwango vya juu? Sheria ni jambo muhimu sana katika utawala bora, ni jambo muhimu sana katika utawala wa sheria, ni jambo muhimu sana katika kuleta amani na utulivu katika jamii, ni jambo muhimu sana katika utoaji wa haki. Lazima wanasheria hawa ambao tunawapa jukumu hilo, lazima tuwe tuna imani nao kwamba hawa kweli wameiva kuitumikia jamii. Sasa mijadala hii inapoibuka, ni vizuri tukafanya tafakuri.
Hatua hii inakuja siku kadhaa tu baada ya kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa Shule Kuu ya Sheria nchini Tanzania wakilalamika kurudia masomo kwa muda mrefu bila mafanikio. Miongoni mwa malalamiko hayo pia yameibua mjadala mpana miongoni mwa wananchi na hatimaye kumuibua waziri ni zile tuhuma za rushwa ya ngono.
Tumejaribu kuangalia wadau wengine. Hatutaki kamati ipigane, tunataka kamati iwe fair and impartial and objective. Bi Gloria Kalabam, makamu wa rais wa Tanganyika Law Society. Huyu ni wakili wa kujitegemea, mwanamke shujaa, Wanasheria wote kujitegemea wamesema huyu ndo awe makamu wetu, maki anaaminika kati ambao wanaaminika. Na kwenye hili atakuja pia na mtazamo wa Tanganyika Law Society. Lakini pia tuna Bi Alice Edward Mtulo, wakili mwandamizi kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Hawa wawili ni wanawake. Kama kuna tuhuma mle dhidi ya uzalishaji wa wanawake, hawa watatusaidia.
Waziri wa Katiba na Sheria wa Tanzania Daktari Damas Ndumbaro akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Abubakari Famau. Na tunasalia hapo kuangazia suala hili la ufaulu wa shule ya sheria na taaluma ya sheria kwa ujumla nchini Tanzania. Awali nimezungumza na Maria Mushi, wakili msomi, Kelvin Nyari, mwanafunzi kutoka shule ya sheria ya Tanzania, pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala aliyewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanzania, yani Tanganyika Law Society.
Kwa sehemu kubwa imekuwa ni jambo la kawaida, wala sio mara ya kwanza. Matokeo yamekuwa tokea shule imeanzishwa, kwa sehemu kubwa ni idadi ndogo ambayo ya wanafunzi ambao wanafaulu. Kuna changamoto ni nyingi kwamba elimu yetu ina shida kuanzia elimu ya msingi. Lengo la elimu hii ya mafunzo haya ya vitendo ilikuwa ni kuwapatia wanafunzi nafasi ya kuweza kupata mazoezi zaidi ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo sasa unapokuwa umekuwa na wanafunzi wengi kutokana kwamba na hii elimu ya chuo kikuu au elimu ya sheria iliweza, zamani ilikuwa inatolewa kwa wanafunzi wachache. Unakuta miaka ile miaka ya 80, miaka ya 70, 80, 90 ilikuwa ni kwamba una wanafunzi kama 60 darasa moja. Sasa ilikuwa ni chuo kikuu tu kimoja. Sasa hizi una vyuo vingi ambavyo vinatoa elimu ya sheria. Sasa jinsi ambavyo watu wanapikwa inaweza kuwa na changamoto yake, lakini wanafunzi wengi ambao tunao ni kwamba tatizo sio la vyuo, linaweza kuwa tatizo ni kuanzia katika elimu yetu ya msingi, ya sekondari, na baadaye unafika chuo kikuu na kuta hali sio nzuri sana. Na vile vile sio kama vyuo vinapokea wanafunzi, sio kama wote wanakuwa na grade za aina sawa.
Tutarudi tena kwako Dr. Nshala. Wacha niende kwa Kelvin Nyari ambaye yeye kwa sasa hivi ni mwanafunzi wa shule ya sheria ama law school pale Tanzania. Pengine Kelvin, kwako wewe baada ya kuona matokeo haya na wewe ndo kwanza unaanza, sijui uliyopokea vipi na yamekubadilisha chochote labda katika hichi ambacho unakisomea sasa?
Yamekuwa ni matokeo ambayo sio mazuri sana, kwa sababu kila mtu aliyoko hapa amekuja hapa kwa lengo la kukamilisha safari yake ya kupita hapa. Kwa hiyo unapoona kwamba wanakuja wengi alafu wanaoweza kukamilisha safari yao wanakuwa wachache, inamshtua kila mmoja, lakini pia inamkumbusha kwamba kuongeza bidii na kuhakikisha kwamba hutoki nje ya malengo yako, lakini kuhakikisha sana sana kwamba unatimiza yale mwalimu wanaotuambia na kutuasa hasa wakati wa masomo.
Na mtarudi tena kwako. Ngoja niende kwa Maria Mushi ambaye yeye alihitimu mwaka 2018 aweze kutuambia hali ilikuwa vipi, lakini pia na kuona matokeo ya namna hii kwako pia yamekushtua, japo Dr. Nshala anasema ni jambo la kawaida.
Kwa mimi hapa matokeo haya hayajanishtua kwa sababu hata kipindi mimi nasoma matokeo yetu yalikuwa ni kama haya. Yaani kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa law school kutoa matokeo kama haya, kama alivyotangulia kusema Dr. Nshala, kwa sababu ya background na watu ambao wanakuja kusoma masomo haya wanakuwa wengi, lakini wote tunajua kwamba legal profession ni profession ambayo ni ngumu, inahitaji serious, inahitaji watu ambao wametoka kwenye background zenye marks kubwa. Kwa hivyo ndio ilichochangia kuwa na matokeo kama haya.
Dr. Nshala, ulizungumzia pia kubebwa kwa idadi kubwa ya wanafunzi. Unataka kuniambia kwamba kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ndio kigezo cha watu kufeli katika kiwango hiki?
Unaweza kukuta kwamba darasa moja lina wanafunzi 600, unaweza kuwa na shida yake, lakini vile vile ni kwamba tuna vyuo vingi ambavyo vinatoa wanasheria huko chini. Sasa kuweza kuhakikisha kwamba vyote vinatoa wanasheria kwa kiwango kile kile cha ubora wa hali ya juu bado ni changamoto. Lakini kikubwa ambacho mimi nikitaka mtu akiniambia tatizo katika elimu ya sheria jinsi tulivyo, hatuna utamaduni wa wenzetu kama huko nje ambapo kila likizo mwanafunzi anapomaliza muhula wake anatakiwa aende ajishikize au afanye kazi ya mazoezi ya vitendo katika hizi kampuni za kiuwakili. Yaani inamsaidia kujenga tokea mwaka wa kwanza anaanza masomo yake ya chuo kikuu, mtu anakuwa amejiambatanisha na kampuni fulani ya uwakili, hivyo anapata mazoezi ya kivitendo kuweza kufanya kufaulu vizuri. Kwa sababu kubwa maswali yanayoulizwa hapo ni maswali ya kivitendo. Tengeneza nyaraka hii, mtu ana shida hii, unamsaidiaje? Hatua gani utachukua kuweza kumwakilisha huyo mtu kikamilifu?
Na asante. Ngoja nimuulize Kelvin ambaye yuko shuleni pale. Pengine tuangalie Kelvin, wewe umefika shule ya sheria na umetoka katika chuo kingine kabla ya kwenda kujiunga na shule ya sheria. Sijui kulikotoka huko ukifanya vitendo kwa kiasi gani? Kama unavyosikia Dr. Nshala anasema pengine wanafunzi kuto kupewa mafunzo ya vitendo inaweza ikawa inapelekea katika mitihani ya mwisho hii kuweza kupata matokeo ya namna hii.
Toka nilipoanza mwaka wa kwanza Mpaka namaliza mwaka wa tatu katika chuo ambacho nilisoma, haikuwa lazima mwanafunzi kwenda kwenye labda hizo kampuni za uwakili ili kuwa kufanya mazoezi, kwenda na mawakili mahakamani kuona mambo yanavyofanyika, hasa hasa mambo kuwa kwa vitendo, kama ilivyo kwa wenzetu wa faculty nyingine ambazo kama walimu ambao kwa wao ni lazima kwenda kupitia kwenye vitendo na kuweza kujifunza zaidi kwa vitendo. Sasa hivi nafika shuleni hapa naona kwamba ningehudhuria ningekuwa nimejifunza pakubwa kuliko sasa hivi, maanake ningejishikiza kwenye zile nani za uwakili na kuweza kujifunza zaidi ya ninavyojifunza sasa hivi.
Maria, tufike wakati tulaumu mfumo wa mwanzo wa kuandaa na kuwatengeneza wanasheria, ama tulaumu wanasheria wenyewe, ama hapa nani wa kumtupia lawama haswa?
Criteria ambazo zimewekwa na law school za kuadmit wanafunzi, yaani as long as unaweza ukalipa hela ya kuingia law school unachukuliwa. Mimi nafikiri itakuwa kuna mtindo tofauti, wangefanyiwa interview kwa sababu kila mmoja anatoka kwenye background tofauti. Kwa hiyo kulikuwa kunafanyika interview kwa ajili ya kuchuja ili wanaoingia pale wawe ni watu ambao hata wanajua vitu basic, kwa sababu utakuta saa nyingine mtu anakuja anaingia law school, lakini kuna vitu kabisa basic hafahamu. Yaani unashangaa huyu amesoma chuo gani, ilikuwaje, amepitaje mpaka amemaliza degree yake. Nafikiri lazima law school wajiangalie tena, na hata muda ambao law school unatenga kwa ajili ya hii program ni mfupi sana.